Na wizara tayari imeshapitia kanuni, kutengeneza kanuni namna ya kuuza wanyamapori, kwa sababu wanyamapori na wenyewe lazima wapimwe, tujue tunawindaje, tunauzaje, kwa bei gani na hasa nani anufaike nao. Kwa hiyo kanuni zetu rasimu imekamilika vizuri, tumeshawasilisha kwa waziri, zitajadiliwa, alafu zikishapita tutazitoa rasmi kama kanuni, alafu tutaanza kufungua mabucha. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tungependa tuhakikishe kwamba tunafanikisha katika uuzaji wa wanyamapori. Namba moja, wale watu kama Mheshimiwa Rais alivyosema ambao wanaishi karibu karibu na hizi hifadhi, ambao wanatusaidia kuhifadhi, waweze kumudu kununua wanyamapori wale. Isije ikawa kwamba hawa wanyama wachache ambao tutawawinda wananunuliwa na watu wa mjini, alafu watu wanaokaa maeneo yale wanashindwa kununua. Sasa hivi tunapambana sana na ujangili wa biashara ya wanyamapori ambao wanakamatwa kwa mitego kaskazini mwa Serengeti, imeanza kuingia kidogo upande wa Selous na kadhalika. Tunakamata watu sana, lakini baadhi ya wenyeji wa kule nyamapori ni chakula chao cha asili. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri kama Mheshimiwa Rais alivyosema, tukatoa fursa ya mtu ya namna ya kununua nyamapori kwa njia halali na kwa namna ambayo pengine wataimudu wanavijiji katika maeneo wanayoishi. Kwa hiyo nadhani haitachukua muda mrefu, kanuni zitatoka na tutatoa maelekezo watu wanataka kufungua mabucha watafungua kwa utaratibu gani. Na kama mnavyoona hapa karibuni katika matamasha ya urithi, karibia kila mahali tumekuwa tukipeleka nyamapori. Kwa sababu hatuna kanuni, wale nyamapori tunatoa bure, hatuuzi. Sasa huwezi kuuza kitu cha serikali huna kanuni, huna kanuni za kupangia bei. Kwa hiyo tumeongeza msukumo huo, lakini tunaamini kabla ya mwisho wa mwaka huu kanuni zitakuwa zimetoka na watu wataanzisha mabucha hayo katika maeneo ambayo tutaeleza na kwa utaratibu ambao utaweza kuwanufaisha wananchi.